Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, ebana, mambo vipi mfuatiliaji wa Bdazzo Media? Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe na kwa wewe ambaye bado haujachelewa, of course ndio time hii hapa. Bonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe. Bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele. Hii itakusaidia kuwa mwanafamilia na kupata taarifa pindi tu pale tunapozitoa kutokea hapa hapa kwenye channel yetu pendwa ya Bdazzo Media. Yes, story ambayo imenifanya niingie katika microphone time hii on MIC. Nadhani tunafahamu siku mbili sasa zimepita tangia imetokea ile issue kubwa, story iliyotrend na kumake headline niseme kwenye digital platform zote, ninapozungumzia Facebook, Twitter, Instagram, YouTube kote. Story ilikuwa moja tu, story ya mwanadada Wema Sepetu pamoja na Aristote. Yes, sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Wema Sepetu tumeona hakuweza kuposti chochote tangia issue hii imetokea, lakini leo rasmi hatimaye ameweza kufunguka kwamba tayari yeye hana kinyongo na mtu yoyote, hana kinyongo tena na Aristote, hata licha baada ya kumchafua kwenye mitandao ya kijamii kwamba anatumia Uber nini, hana gari, ana maisha mabovu, amefulia. Na Aristote alionekana akimsifia sana Irene Uwoya. Sasa leo kupitia page ya Instagram ya mwanadada Wema Sepetu ameweza kufunguka mwenyewe kwamba hana tena kinyongo na Aristote, amemsamehe ili maisha yaweze kwenda. Yes, nadhani nafahamu kama pia baada ya ile video Aristote mwenyewe aliomba, alikiri na aliomba msamaha kwamba yes, ni kweli amekosea, hivyo kama binadamu naye Wema Sepetu akaichukua fresh tu naye akamsamehe Aristote. Yes. Nini maoni yako? Drop comment yako baada ya Wema Sepetu rasmi kumsamehe Aristote na kumwacha ili maisha yaendelee. Maoni yako tutasoma hapa hapa kutokea Bdazzo Media. Wewe nachokumbusha tu kama bado hauja subscribe ni wakati wako kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe. Bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia wa kupata taarifa hizi zote ambazo zinatoka kutokea hapa hapa headquarters zetu za Bdazzo Media. Mimi naitwa presenter Bdazo, follow me on Instagram, Facebook na Twitter @bidazo_tz ili uendelee kuwa sambamba, tuendelee kuwa pamoja pindi taarifa zetu tunapozitoa, basi unajihakikishia kuwa mwanafamilia na utapata muda huo huo. Yes, sina mengi ya kusema zaidi ya kusema thank you sana kwa time yako kusikiliza kutoka na mwanzo mpaka mwisho huu tunapomaliza kipindi this time around. Yes, tukutane tena baadaye, kwani ndio chimbo lako namba moja kwa burudani Tanzania. Thank you sana, bye bye.